Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Energy kubwa unayo kutazama video hii, and of course sisi tupo kwa ajili yako, na leo tuna mchongo mmoja ambao ni mkubwa sana to you, to you. Ni posti moja ambayo imepostiwa kwenye Instagram na yule mshikaji anaitwa Abi1_the best. Sasa kwenye hii posti, picha ambayo ameiweka ina watu wanne. Yupo Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, mwingine ni African Boy, African Artist, Juma Jux, mwingine ni Alikiba, King Kiba, lakini pia yupo Drake all the way kutokea USA Marekani. Kwa nini katika picha ameambatanisha watu wanne? Na kichwa cha habari kinasema wasanii wetu huwa mambo mengi mnaiga kutokea nje, ila nadhani katika yote hili litakuwa la msingi zaidi. Naomba nikusomee posti ya Abi1_the best hadi mwisho, afu nikwambie kwa nini ameweka picha ya hawa wasanii watatu kutokea Tanzania na msanii mmoja kutokea nje. Nitakuja nikufafanulie vizuri zaidi. Baada ya kichwa cha habari hicho, Abi1 ameanza kama ifuatavyo. Februari 16 mwaka 2018 imetoka kuachiwa video moja inaitwa God's Plan kutoka kwa mwanamuziki mashuhuri duniani Chapang Papi, maarufu zaidi duniani Drake. Wimbo huo una kama siku tatu tayari ushapata views zaidi ya milioni 10. Kitu ambacho kinaenda kuifanya video hii kuwa kubwa na yenye rekodi nzuri duniani ni kile kinachoonekana kwenye video hii ambayo budget yake ilikuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 2, ambazo fedha hizo nyingi ziingia katika kusaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Video hii inaonekana jamaa anavyokuwa anaenda chuo kusaidia misaada mbalimbali, kwenda supermarket kulipia watu vitu na pia kuwasaidia wale wenye kipato cha chini wasiokuwa na uwezo. Hii ni video ambayo ukitazama kama una moyo wa kawaida unaweza kujikuta unadondosha machozi kwa uhalisia na matukio yanaonekana humu ndani, kwani imekuwa video ambayo kwa namna moja au nyingine imeenda kurudisha furaha kwa jamii kubwa ya watu wasiojiweza. Sasa fundisho kwa wasanii wetu hapa ni kwamba wote washafanya mambo mengi kama video na director wakubwa, gharama kubwa, kutafuta location nje, video queen wazuri wenye hadhi, magari makubwa na mengine mengi, ila ndani yake yanakwenda kuigusa jamii. Sasa nadhani jamii zetu nyingi sana zina shida, naamini hii ni njia bora ya kufanya muziki uonekane una thamani zaidi kwa kugeuza kuwa sehemu ya jamii, maana naamini kama msanii mmoja mmoja kwa mwaka atafanya project yenye uhalisia ya kugusa jamii kupitia sanaa, ni wazi kuna sehemu kubwa ya matatizo ya jamii yatakuwa yamemalizwa na wasanii wetu. Mwisho akamalizia na ujumbe wenye herufi kubwa: wasanii wetu kama walivyo wepesi kwa kujifunza kwa wasanii wakubwa, hili nalo la msingi kujifunza. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Abi1_the best today. Awali wakati naanza kusomea ujumbe huu nilikwambia nitakuja nikuelezea vizuri namna ambavyo wasanii wa Tanzania ujumbe huu unawagusa katika kazi zao za kila siku kuhakikisha wanabadilisha jamii, wanaisaidia jamii. Abi1 amemaanisha kwamba muziki mzuri unapendwa na jamii, video nzuri inapendwa na jamii, lakini katika ile video jinsi gani kitu ambacho umekizungumzia mle ndani kinaigusa moja kwa moja jamii na hata kuisaidia jamii, si kumaliza gharama kubwa ma video queen, budget kubwa ya magari, location nzuri ambazo zinavutia katika macho, lakini mwisho wa siku unakuwa huisaidii jamii. So hiyo kitu inabakia kama furaha tu kwako, lakini jamii unakuwa bado hujaisaidia. Nimeamua kwenda mbali zaidi kumwangalia Drake kwenye content na location zote ambazo ameshoot kwenye ule wimbo wake ambao ameutoa tarehe 16 mwezi huu unaitwa God's Plan. Kwa kweli mimi mwenyewe niseme katika hili Drake amemwagiwa sifa kutoka pande mbalimbali duniani kwa moyo wake wa kuwasaidia mashabiki wake na wale wasiojiweza. Unaambiwa kwamba wakati wa kushuti video ya wimbo wake God's Plan, rapa huyo amegawa kiasi cha fedha dola 999,631 kwa mashabiki na wadau mbalimbali wenye changamoto za kimaisha. Miongoni mwa walionufaika ni chuo kikuu cha Miami ambacho alitoa scholarship ya dola 5,000. Msanii anajitolea kutoa scholarship ya bilioni amini dola 500 kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Miami nchini Marekani. Lakini si hivyo tu, katika video ukiangalia ameonekana akiwa surprise wakazi wa Miami kwa kuwapa fedha na kwenda kwenye supermarket moja na kutangaza kwa watu wachukue chochote na yeye atagharamikia, atalipa. Na kwenye ile video ukiangalia alipofika mle supermarket alikuwa na kile kipaza sauti ambacho wale wa machinga huwa wanakitumia pia kutangazia biashara zao. Kama ametangaza everybody achague chochote kile na mimi nitawajibika kulipa. Napata time kuangalia Video hiyo utaenjoy kinoma noma. Lakini pia vijana wawili walipewa surprise ya kununuliwa magari mapya mawili ambayo Drake aliwakabidhi yeye mwenyewe. Yani si hadithi ukiangalia kwenye video, wala ngonjera, wala hadithi za sungura na fisi, Kalumakenge kataa kwenda shule na vitu kama hizo. True that, yani hiyo ni ukweli mtupu. Lakini pia kijana mmoja aliyekuwa na mama yake walijikuta wakimwaga machozi ya furaha baada ya kupewa kitita cha fedha na Drake. Walikuwa wamekaa, Drake alishuka kwenye gari yake akawasalimia, akawa ameangalia vile, lakini baadaye akatoa mkwanja kwenye mfuko wake, bonge moja la kitita la dola, wakawa wamepatiwa yule mshikaji na mama yake. Na nikwambie tu, yeye kwa upande wake Drake amezungumzia video hiyo kama kitu ambacho ni muhimu zaidi alichokifanya kwenye career yake ya muziki. Video hii imetoka Ijumaa Februari 16 na hadi sasa ina zaidi ya views milioni 16. So unaweza ukajiuliza Abi1_the best kwa nini sasa amewatumia wasanii Diamond, amemtumia Alikiba, Jux and all that. Najua pia kuna wengine wakubwa ambao wana uwezo wa kufanya vitu kama hizi, so wajifunze hichi kitu, ndicho ambacho alikuwa anamaanisha Abi1_the best. Nami pia nimechukua muda wangu wa ziada kuweza kufafanulia vizuri. Wakati wasanii wa Tanzania wanaiga mavazi kwa wasanii wa mbele, wanaiga namna ya kudance na vitu kama hizo, uvaaji nini, basi waige na hichi kitu kutoka kwa wasanii hawa ambao wamekuwa mfano. Najua wapo wasanii pia ambao wanasaidia sana katika muziki hapa Tanzania kwa maana ya jamii, lakini hichi ni kitu kikubwa sana. Weza, hiyo ndio ilikuwa kubwa sana kwako kuifahamu. Mimi naitwa Ahmad Rashid, nipate Twitter, Instagram pamoja na Facebook. I'm sign out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.